Wangu, sijui mmeshindaje. I hope mmesikia hiyo swali Bravo amemuuliza Charles vizuri. Amemuuliza kwa miezi miwili kama hujalipwa ndio imekutoa tu huko kote uje huku wataka kujoin hii team. Unajua kenye unataka kujiingiza ndani. Akasema yuko willing. Ati uko na akili timamu? Ati akili yako iko sawa mpaka utaka kuingia hapa? Akasema eh. Haya. Kumaanisha yani hata hii yote kutembea na maski yote hii, kujificha na maski hii ni kuwa wakina Bravo wasimuone wakati walipomuonga pesa akawa msaliti Dev. Mimi sina mengi ya kusema, ni ile tu najua kama Charles alikubali kusaliti Dev ambaye Dev amemfanyia haya yote, akakubali kumsaliti bure bure tu ya kutaka kujiunga na hao watu. Alimsaliti mara ya mwanzo kuchukua hiyo hela, ya pili ameamua kugeuka kwenda kujiunga na wale. Hiyo hiyo roho ambaye ikamwingia akamsaliti Dev, ndio hivyo hivyo pia atafanya, atawasaliti wale, adondoke kama matawi vile alivyoambiwa. Kwa sababu ye mwenyewe hata pale anakula kihapo, lakini asikii raha kuona mtu kama Bravo. Mimi ni boss wangu ni mtu mkubwa, kivipi niwe naweza kunini kupiga magoti nikikulishwa kihapo na mtu kama huyu? Sasa kule anaambiwa vizuri wale wavulana ambao ulikuwa unaua, aseme mimi nilikuwa nawapiga rubber bullet. Ni ukweli, si zile message tulipata kwa Chiriku ndio hizo? Alafu sasa wakamuuliza kwamba wewe au wavulana ambao umefanya watu hao wakapotea, unajua utakwenda kabiliana na wao huko. Sasa kumaanisha yeye hata amejiingiza kule, lakini anakwenda pata mateso huko, kwa sababu kule ukienda ukiwa mpole mpole hivi lazima utoke kule ukiwa kama wakina Elvis vile walikuwa wakiulizwa unaitwa nani, anakuambia Blackie. Kwa sababu kule si kwa kucheza, ni kule ni kwa kuwa mkali mkali, uwe ukifanya upuzi mamba zinakukula. Kwa hivyo sasa yale yote ambayo amefanyia Dev haya yatamgeukia, ataliwa na mamba, wacha acheze hivi vile anavyofanya, kwa sababu hajafanya vizuri. Sasa akisema Dev amemfanya akapoteza kazi, ni Dev ndiye alimwambia aende aanze kupeleka watu kwa hiyo nini, hiyo chemba, kwa sababu hiyo chemba ndio imeleta haya mambo yote, kwa sababu ndio hiyo kesi ilikuwa hata mpaka kwa ofisi ya Fred, ikiwa inasemekana kwamba wakina Dev wanashika watu wakiwapeleka chemba, na ndio hiyo imejulikana, ule ukweli ambao umejulikana, alikuwa yaweka watu kwa chemba, ndio hii ambayo imemwachisha kazi, wamempa suspension. Haya, Dev ndio aliyemtuma, si Dev. Sasa sijui hiyo tafuta wa kupatia lawama, anakosa. Haya, Dev hakumuita aje amwangalilie kazi, yeye mwenyewe alijileta mwenyewe. Kama yeye alisahau na familia yake akakuja kumsaidia Dev, hakuna aliyemwambia, kwa sababu yeye ni mtu mzima, anafaa kujua kizuri ni kipi, kibaya ni kipi. Anafaa ajue hivyo, kwa sababu walienda wakikuta bibi yake akiwa lesbian huko pia, naye hapo ni Dev ndiye alimtuma bibi yake awe hivyo, ama ni makosa yake mwenyewe, ama ni yeye mwenyewe anajua. Sasa hapa pia sasa hata tukirudi tena kwa huyu Jared naye ndio huyo wanasema wamemtoa figo jamani. Jared alikuwa amekaa vizuri jamani, kwenye amekaa akapigiwa simu aje asaidie Dev, ndio huyo amekwenda kutolewa figo. Ndio hao wanapigia babake Dev kumtoa figo jamani. Mimi tu maoni yangu, si kwa ubaya, lakini maoni yangu, Elvis vile ameondoa hii story yote, vile siri zote za kule amezitoa, maisha yake iko hatarini. Maisha yake iko hatarini. Na vile hata wanavyotafuta Dev hivi, maisha ya Elvis iko hatarini. Kwa sababu Dev yeye ana Mungu wake ambao huwa yomlinda. Hawa watu ambao huwa wako kando yake ndio huwa wana nani? Wanakipatapata. Dev yeye yuko na Mungu wake anamlinda, na hawa wengine je? Elvis, vile ulikuwa uulizia mamako, tafadhali, kama unapenda maisha yako ungeenda nyumbani kwanza ukatulia tulia, manake umetoa story, umeitoa nje. Umetoa story nje. Hivi wamekuwa wakimtafuta Njagi, wanamtafuta Njagi, haya hawamtajitaji tena. Na Njagi pia naye atulie tulie huko akapone pone jamani. Mambo yanazidi kuchemuka kuchemuka. Sasa huyu Charles huyu Charles, lakini ni nini kinakusumbua jamani? Umemsaliti mwenzako kuchukua hiyo milioni 2 uliochukua, hiyo haitoshi tu, bado wewe uko pale. Unamsaliti kwenda kuingia kwa wao watu ili mumuumize zaidi jamani. Na hivyo hivyo hiyo roho yako ya kusaliti uliyoko nayo ndio hiyo hiyo pia huko huko utakwenda saliti. Na hayo ndio maombi yetu, utakwenda saliti huko huko na wewe vikupate pate, usikizie utamu ambao mwenzako yosikia. Mimi nimeshangaa na hao watoto. Watoto wadogo nao pia nao ndio hao wanafundishwa uuni. Hata mpaka wameushika. We, hii dunia inaenda wapi Mungu wangu? Jamani. Mungu jamani, tulindie watoto. Mungu tulindie watoto wetu mahali wanapotembea, wakitoka wakirudi, Mungu walinde jamani, wafunike na damu ya Yesu, watumishie malaika wawalinde na mipanga ya moto. Mungu tulinde na sisi wenyewe pia, na sisi Mungu tulinde jamani, tulindie hata na familia zetu, manake we hapana, Mungu tulinde jamani. Watu wangu jamani, Mungu atulinde na tulindie watoto wetu wanavyotoka, hata wakienda shuleni, wakienda wapi, wakirudi jamani, Mungu awalinde na atulinde mpaka na sisi wenyewe. Hayo ndio maombi yangu jamani, watu wangu. Tumuombee huyu Devu, tuzidi kumuombea, maanake vile wanavyompangia hivi na vile wanavyopanga kutoa babake pia figo wasimtoe jamani. We hapana. Tuzidi kuomba tu, tuzidi kuomba. Si ni sawa watu wangu? Like hii video please, comment pale, zidi kuombea Dev pale, tuma maombi pale, na Mungu awabariki na wapenda.